Sasa hivi tumefika katika sehemu muhimu sana katika sehemu za kihistoria ambayo ni Gharu Hira. Gharu Hira, Jabal An-Nur. Jabali hili hapa mbele yetu, hilo hapo mnaoliona. Mtume alipokuwa na umri wa miaka 35, tulisema alishiriki katika kuweka Hajarul Aswad pale. Kwa hiyo miaka mitatu baadaye kuanzia 27, 37 na 8 mpaka na 9 na kufika miaka 40, kila mwaka alikuwa akija akilipanda hilo jabali na akifanya sehemu yake ya kufanya ibada. Unajua Maka yote ilikuwa watu wanaabudu masanamu, ilikuwa ukafiri umeenea. Kwa hiyo Mtume kuona hii hali ikawa haimridhishi, akajitenga. Wanasema kujitenga kwake ilikuwa akija katika lile jabali juu, akilipanda kule kuna ghar. Ghar tumezungumza kule tofauti yake kati ya kahfi na ghar. Kahfi inawezekana ikawa ni chumba chake ni kikubwa, wanaweza wakawa mpaka watu 7 mpaka 10, lakini ghar ni sehemu ndogo tu, mtu mmoja au wawili. Kwa hiyo hili jabali hili kuna ghar juu yake, pango ambayo anaweza akakaa mtu mmoja au wawili, ndipo alipokuwa anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kulipanda kwake kuna kazi, na hili pia kuna watu wanapanda, ipo njia yake, unapanda mpaka juu. Ile kulipanda tu inaonekana mtume wetu alikuwa mtu physically fit, alikuwa mtu wa mazoezi, alikuwa mzima. Kulipanda hii kunahitaji nguvu. Nini anakwenda kufanya kule? Anakaa, anafikiria, anawaza, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Kule kufikiria mara nyingine ni ibada kubwa sana, na unatakiwa mara nyingine uwe peke yako, uwaze, ujipige tathmini. Sasa Mtume alikuwa peke yake pale, anakaa muda mrefu, yuko katika dini ya babu yake Ibrahim alayhi salatu wassalam, sana katika mwezi wa Ramadhani. Siku moja miongoni mwa masiku hayo, na inasemekana, sio inasemekana, ilikuwa ni usiku wa Lailatul Qadri, ndipo walipokutana sasa Aminu Samaa na Aminu al-Ard, waaminiwa wawili hawa. Mwaminifu katika hii dunia ni Mtume Muhammad na mwaminiwa mbinguni alikuwa ni Jibril. Walikutana sasa katika jabali lile kwa mara ya kwanza, ndipo akamwambia iqra, akasema ma ana biqari, soma Muhammad, mimi sijui kusoma, si msomi, soma, sijui kusoma. Akambana mbavu mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka Mtume akaona kwamba leo hapa kuna kazi kubwa. Mara akawa ni mwenye kusoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi zikawa aya tano za mwanzo. Qur'ani kushuka mwanzo ni hizi aya tano, na ilishuka katika jabali lile pale, na hapo Mtume akashuka kuelekea kwa mkewe Bibi Khadija akiwa na hofu, kwa sababu kiumbe alichokutana nacho hajawahi kukiona katika maisha yake. Mpaka alipofika nyumbani alimwambia mkewe, laqad khiftu ala nafsi, nimekuwa na hofu Khadija. Nini? Alaykum salam. Anasema tuwakumbushe mupige takbir kila wakati kwa sababu ya siku hizi. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndo wakati wake huu. Nimejiogopea nafsi yangu. Bibi Khadija akampa moyo Mtume, akamwambia usijali, Mwenyezi Mungu hakufedheheshi wewe, unasema ukweli, unawasaidia watu, unaunga koo walokuwa na tabu, unawasaidia. Na sasa mtu aina hii hafedheheshwi na Allah, na ndio maana kuna ile hadithi inasema sanaiul ma'ruf taqi masari'a su, kufanya mtu mambo mema ni sababu ya kuepushwa na mabalaa mengi. Kwa hiyo Bi Khadija kuona kwake mbali, anavyomjua Mtume kwamba hicho kilichokusibu katika lile jabali sio kitu kibaya, kwa sababu wewe ni mtu mwema, unaunga koo, unawasaidia watu, unafanya mambo ya kheri mengi, alokuja na shida unamsaidia, wallahi hutofedheheka wewe. Akaenda naye kwa bwana mmoja anaitwa Waraka ibn Nufal.
Kaambia, hebu tizama, ni jamaa yake Bi Khadija, mume wangu limempata hili hili hili, unaonaje wewe? Akasema, hebu nieleze ni kitu gani, kama nimeona kiumbe hivi akaniambia hivi. Waraka akasema, hadha namus alladhi kana yanzilu ala Musa, huyo ni malaika aliokuwa akishuka kwa mitume waliopita akina Musa, na mimi naona atakuwa na jambo kubwa huyu Muhammad, atakuwa anateremkiwa na malaika, basi kuna jambo. Lakini mimi natamani, Waraka alikuwa mtu mzima, natamani wakati hilo jambo lake likishasimama niwepo nimsaidie kumnusuru huyu. Akauliza kwa nini? Akamwambia atapigwa vita, hakuna mtu yoyote aliyeshukiwa na malaika huyo alafu akasalia salama, atapigwa vita na atatolewa katika nchi hapa, atafukuzwa. Mtume akauliza, awamukhrijiyahum, watanifukuza? Kama naam, mfano wako wewe waliokuja walipigwa vita na watu wake. Sasa mwanzo wa utume ukaanza kuenea hapa. Mtume akashuka akaenda kwa mama Khadija. Kuna siku akatoka tena akawa yuko njiani, akakiona tena kiumbe kile, sasa katika maumbile yale ya umalaika. Anasema ana mbawa 600, ukitizama huku huoni mwisho wala huku huoni mwisho. Hofu ikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio yale maneno sema zammiluni dathiruni, nifunikeni nifunikeni. Wakamfunika. Pia aliposhuka akaja akamwambia ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudaththir. Aya hizi zote zilishuka kwa matukio kama haya. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni katika gharu Hira ambayo ni Jabal Nur, tukasema awwalu nurin intalaqa min fawqi hadha almakan, ikaenea katika dunia nzima. Aya tano za mwanzo za Iqra zimeshuka pale. Kwa hiyo jabali lenyewe ni hili, leo mmeliona kwa macho yenu. Waarabu wanasema laisa alkhabar kaliyan, kusikia na kuhabarishwa si kama kuona kwa macho yako. Mmeliona Jabal Nur. Haya,